J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Unapodondoka mji kasoro bahari, mji kasoro bahari, yani Morogoro, sehemu ni moja tu, ni Sweet Africa Hotel. Yes, mtazamaji wa J&R Mtita TV, tunazungumzia sasa, niko na Godlisten Muro. Performance ambayo anaionyesha Dar es Salaam Africans kuelekea kwenye michezo sasa ya klabu bingwa. Tunaangalia mchezo ambao karibuni wa CR Belouizdad. Performance ambayo wako nayo hii inaleta tafsiri gani dhidi ya mchezo ambao hapo soon tu unaenda kuwakabili dhidi ya Shabab Riyadh de Belouizdad?
Yes, nafikiri kwanza performance yao imekuwa bora kwa sababu tangu kurejea baada ya ile break ya michuano ya AFCON, nafikiri ni mechi moja tu wamesare, sio? Tena walisuluhu, sio? Kwa maana ya mechi ya Kagera, mechi yao ya kwanza kabisa wakiwa ugenini. Lakini baada ya ushindi wa mechi ya Dodoma Mashujaa na ile ambayo walisafiri kwenda kwa Tanzania Prisons na hii ambayo sasa wamekuja kushinda dhidi ya wapinzani wao KMC ugenini. Nafikiri wakati mwingine timu inahitaji kitu ambacho kinaitwa winning mentality. Kwenye winning mentality ile ni tunasema akili inajengwa katika ukomavu wa kuamini kwamba inawezekana kushinda, whether utaconcede mapema, lakini mechi tutashinda. Hiyo ni taswira ambayo inakuwa beta sana kwa timu ambayo inashiriki mashindano tofauti tofauti. Lakini tunafahamu race ya ndani ya ligi, competition walioipata ni nzuri sana kuelekea kwenye Champions League, sababu wamezikuta timu nyingi ambazo kati ya timu walizocheza nazo, timu ambazo zilikuwa zinaonekana ziko kwenye nafasi salama walao ni timu mbili, Dodoma Jiji na KMC, ndo wako tu kwenye top 8, kwenye ile nusu nane ya juu. Lakini hao wengine wote kina Prisons, njoo kina nani hawa, kina Amini Prisons, ukimcheki Mashujaa pamoja na tunaongelea Kagera, hawakuwa katika eneo salama. Kwa hiyo lazima wangetoa upinzani mkubwa kwa Young Africans. Lakini kitu positive kwao sio trend tu ya matokeo. Kitu positive kwao ilikuwa ni kurejea taratibu taratibu kwa players wao muhimu kwenye kikosi. Hasa ukitazama unampata Aucho akiwa katika best form, kwa sababu yule ndo kiranja, yani ndo brother kwenye team. Hakuna mtu ambaye utamuona pale ana commanding ya juu zaidi ya Aucho, si kwa maneno yake, si kwa sababu ana shauti, ile ile responsibility, majukumu yake ndani ya uwanja. Aucho ndo nasemaga siku zote, yani yule kama ni ile rimu ya gari, tairi inazungukia pale, sio? Yani hicho ndo kitu ambacho ana wa timu unamtegemea yeye. Lakini ndio maana utamuona Mudathiri anafunga sana. Unajua unajiuliza kwa nini Mudathiri anafunga? Sio juhudi tu za Mudathiri kwenda pale kwenye box kwenye sita kuscore. Anapata confidence hiyo kwa sababu kuna mtu anamwacha kwenye eneo lile la duara pakiwa pana utulivu, sivyo? Kwa hiyo ukiwapata hao defensive midfielders wako ambao wako katika form nzuri ya Aucho, Mudathiri ndio huyo ana score game after game, na ukipiga mahesabu Mudathiri mchezo wake wa mwisho alifunga wa Champions League kama unakumbuka, mchezo dhidi ya Medeama hapa ndo alifunga bao pia pamoja na Pacome, sio? Kwa hiyo utaona unampata mchezaji ambaye alifunga before Champions League haija stop kupisha AFCON, lakini pia michezo takribani mitatu sasa mfululizo amefunga. Maana ndani ya michezo mitatu ukianza wa Mashujaa wa Dodoma pamoja na huu wa nanilii wa KMC, unaongelea amescore bao 4, unaongelea ana assist. Kwa hiyo unaongelea involvement yake imekuwa better sana. Lakini unampata ametoka kwenye michuano ya AFCON akiifikisha Mali robo finali, inakwenda kuondolewa na wenyeji Ivory Coast. Performance haikuwa out. Ukiacha mabao ambayo aliruhusu kwenye mchezo wao wa finali, ukiacha wa robo finali, ukiacha mabao ambayo aliruhusu kwenye mchezo wao dhidi ya nafikiri walikuwa ni Burkina Faso, something like that, sio? No, ilikuwa Tunisia. Nafikiri ilikuwa moja, moja moja, kama haikuwa bila bila, nafikiri Diarra hakuruhusu zaidi ya mabao 5 kwenye michuano ya AFCON. Kwa hiyo ukiachana na hiyo, wewe utaona unampata mtu ambaye amekuja na ile experience kubwa bila kujalisha namba zake zilikuwaje, ndio alikuwa top goalia wa timu ya taifa. Unampata Azizi, pamoja na kuwa Burkina Faso hawakuwa na msimu bora sana kama ambavyo walikuwa nao misimu kadhaa iliyopita. Kumbuka waliondolewa na Mali. Akina Aziz Ki kwenye hatua ya 16 bora walicheza na Mali ya Djigui Diarra wakaondolewa. Kwa hiyo lakini tunachokiangalia sio matokeo ya timu yao yalikuwaje, individual player alikuwa na performance gani. Kwa hiyo utaona hicho ni very positive kwa mwalimu Gamondi. Lakini Pacome ndo huyo amewaka. Nafikiri tangu kurejea kwa ligi na hata kabla ligi haija stop kwa ajili ya AFCON, Pacome ameendelea kuwa active sana kwenye kikosi. Yaani ni mchezaji ambao unasema rating yake 10. Yaani ukiweka juu ya 10 kila mechi anakupa zaidi ya 7 juu ya 10. Maana ana perform kwa 70% na kuendelea katika kila mchezo. Na kuna mechi anafika mpaka hata 90, sio? Angalia mechi ya Medeama away, mechi ya Medeama hapa, mechi ya Ahli hapa. Na kumbuka unamgusa Pacome unaongelea mfungaji bora namba 2 kwenye CAF Champions League msimu huu, akiwa anatanguliwa na kijana kutoka pale pale alipotoka yeye, ASEC Mimosas, kwa maana ya Karamoko William Sankara, ndo anaongoza na mabao 4 na assist 1. Lakini Pacome ndo huyo ana mabao 3. Kwa hiyo ni mfungaji bora namba 3. Kwa hiyo wanampata mtu ambaye yuko kwenye form katika wakati huu ambao unaweza ukaona mambo yakawa magumu, lakini ukahitaji mtu mmoja ambaye akafanya mambo mazuri yatokee. Kwa hiyo nafikiri wako katika time nzuri, bila kusahau players wa ndani sasa, local players kama kina Baka, akina Mwamnyeto, kina Job, si ndio? Akina Kibabage yuko kwenye very best form. Umeona ameshatoa assist ndani ya hizi mechi chache tu tayari kashapiga assist zake 4 ndani ya msimu. Kwa hiyo my friend, unaona wako katika form nzuri. Umeona hata jana baada ya mchezo wao kuna baadhi ya players walibidi wapumzishwe, sio? Unapumzisha kina Azizi, sio? Kina Max na kukusanya nguvu kwa ajili ya mechi hii ya Belouizdad. Hasa ukipiga mahesabu tumeongea tu sasa kwa maana ya ambavyo mechi itakuwa ukilinganisha na players, lazima ujue wanakwenda kukutana na mtu gani. Wanakwenda kukutana na Shabab Riyadh Belouizdad. Sasa Belouizdad juzi tu Ijumaa ametoka kumng'ang'ania National Ahli, amemng'ang'ania Ahli, wamekwenda sare, na unakumbuka pia alipata sare pia Misri. Kwa hiyo amekuonyesha ni namna ambavyo anaweza kucheza na timu zenye kiwango cha juu kwa kiwango gani. Alipoteza tu kwa Medeama pale Ghana.
Unapodondoka mji kasoro bahari, mji kasoro bahari, yani Morogoro, sehemu ni moja tu, ni Sweet Africa Hotel inayotarajiwa kufunguliwa hivi karibuni. Tunatoa huduma ya malazi, chakula na vinywaji, mandhari nzuri ya kuvutia, ulinzi na usalama ndiyo mahala pake. Utapata free wifi, breakfast, vyumba vyetu ni self contained kwa bei nafuu sana. Tuna parking ya kisasa kwa ajili ya usafiri wako. Pia tunatoa usafiri kwa wateja wetu na ofa kabambe. Tupo Msamvu, jirani na ofisi za uhamiaji mkoa wa Morogoro. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0719941862 au 0711904762 na 0676409257. Sweet Africa Hotel, kukuhudumia ndio fahari yetu.